Dawasco sasa kuunganisha wateja kwa njia ya simu. Dawasco tumeinvest sana kwenye mambo ya information technology ili kuweza kuwarahisishia wananchi wengi zaidi ili waweze kupata hii huduma yetu ya maji kwa haraka na kwa urahisi zaidi. Labda tuanze tu kwa historia fupi, ni kwamba shirika letu la maji safi na maji taka Dar es Salaam linagawa maji katika maeneo ya jiji Dar es Salaam na maeneo ya Pwani. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, service coverage ya Dar es Salaam ni kama asilimia 72, lakini tunatarajia kufika kwenye asilimia 75. Tunafikaje kwenye asilimia 75? Jinsi ya kuweza kufikia wateja wengi kwa asilimia 75, tumedevelop application ambayo inaitwa Dawasco app kwa wateja wote au mwananchi yeyote ambaye ana simu ya mkononi ambayo ina Android application, anaweza ka download na pale itampa maelekezo jinsi ambavyo anaweza akaomba maji. Kuna sehemu ambayo itamuelekeza kuweza kujaza jina lake halisi, sehemu itamuelekeza maeneo eneo gani anaishi eneo gani, lakini pia itamuelekeza kama ni namba ya nyumba, eneo halisi ambalo lipo, ili sisi sasa tutaweza kupata zile information mara moja na sisi tunaweza tukamuunganishia maji kwa haraka zaidi. Ni faida gani ambazo tutazipata kupitia kwenye hii Dawasco app? Tumekuwa na changamoto kubwa. Changamoto ya kwanza ni hiyo wateja wengi, kuongeza customer base na kuongeza service coverage ya shirika. Lakini pia tunatarajia kutumia application hii ya Dawasco tutapunguza maji yanayopotea Dar es Salaam. Tunapozungumza sasa hivi maji yanayopotea Dar es Salaam yamefika kiwango cha asilimia 38 kwa mwezi huu ambao umepita. Lakini tunatarajia sana kufikisha kiwango cha asilimia 28 mwakani mwezi Juni. Lakini pia tunataka tufike asilimia 9 mwaka 2020. Ili kuweza kufikia hayo malengo ambayo tumejipangia, tumeona hii application itatusaidia sana kwa sababu itamrahisishia mwananchi, itamrahisishia mteja wetu kutoa ripoti pale popote ambapo anapoona maji yanamwagika, ataandika kwenye ile application kwamba kuna water leakage, au kama kuna sehemu kunakuwa na wizi wa maji ataandika pale, atatupa maelezo, na sisi automatically yale maelekezo yatafika kwenye kitengo chetu cha huduma kwa wateja ambao ni real time tunasema, ndani ya sekunde chache kwa imeshafika, na mteja atapata SMS kwenye simu yake ikimweleza kwamba tatizo lako ambao umeripoti au wizi wa maji ambao umeripoti au maombi ya maunganisho mapya ya maji ambao umeripoti tumeshayapata, tunayafanyia kazi. Na kwenye maunganisho mapya tutamhakikishia kwamba mteja atakayetumia system hii ataweza kuunganishiwa maji ndani ya siku 7. Kwa hiyo hii application itatusaidia sana kuweza kupunguza yale malalamiko ambayo yalikuwa mengi kwa wateja kwamba wanaomba kuunganishiwa maji, hawapati muda maji kwa wakati, au wanaripoti kuna maji yanamwagika, hazifanyiwi kazi kwa wakati. Hii application itatusaidia kuweza kufanyia kazi kwa wakati mfupi mfupi zaidi. Kwa kufanya vitu vyote hivi tunatarajia nini sisi kama shirika? Lengo letu kubwa ni kuwahudumia wananchi wa Dar es Salaam na maeneo ya Pwani. Na kuwahudumia wananchi wa Dar es Salaam na Pwani ni gharama. Kwa hiyo tunatarajia kutumia application hii itaweza kusaidia kuongeza wateja, lakini itatupunguzia maji yanayopotea. Tukipunguza maji yanayopotea maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunaongeza makusanyo. Zile pesa baada ya kupotea sasa zitakuwa zinaingia kwenye shirika na kuweza kusaidia kutoa huduma kwa watu wengi zaidi. Na watu tunasema mwaka 2020 tunataka tufikie service coverage ya Dar es Salaam na Pwani kwa asilimia 95. Hiyo inahitaji investment. Kwa hiyo itatusaidia kuongeza pesa zaidi, na zile pesa tutasaidia kuweza kuwekeza kwenye miradi mingi zaidi ili kuweza kuwafikia wateja wengi zaidi, na wengi watapata huduma yetu ya maji, vile vile na kupata na huduma ya maji taka pia. Rai yetu ni nini kwa wananchi? Tunaomba wananchi ambao wanaweza kutumia hii application waitumie vizuri, waweze kuweka information ambazo zinatakiwa, yale maelezo wafuate vizuri, waweke namba ya simu ambayo ni sahihi. Kama kuna simu kuandika email, waweke email ambayo ni sahihi, na waweke majina ambayo ni sahihi, na waweke mitaa wanaishi ambayo ni sahihi. Sisi hiyo itaturahisishia zaidi kuweza kumfikia mteja kwa haraka zaidi, kwa sababu utakutupa namba ya simu ambayo ni sahihi, baada ya muda tutakupigia simu au tutakuona kwenye system yetu mahali ambako upo, kuweza kufikia na kuweza kufanyia uunganishaji wa maji ambao utakuwa ni ndani ya siku 7. Lakini pia watusaidie kuweza kuripoti mivujo ya maji ambayo imekuwa ni tatizo kubwa Dar es Salaam. Unajua uzalishaji wa maji umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Kuna mtambo wa Ruvu juu na Ruvu chini ambako sasa hivi maji yanazalishwa zinafika cubic mita 485,000 kwa siku ni nyingi, na kama hakuna maunganisho mengi maana yake maji mengi yanakuwa kwenye mgandamizo wa maji unakuwa mkubwa kwenye mabomba, kwa hiyo mabomba mengi yanakuwa yanaachia. Kwa hiyo wakitusaidia sana kuweza kutoa taarifa za upotevu wa maji, itatusaidia sana kupunguza pesa ambayo inapotea kwa maji ambayo yanamwagika barabarani. Lakini pia kwa wateja ambao wako maeneo ya Kimara, wateja ambao wako maeneo ya Kibaha na wateja ambao wako maeneo ya Tabata. Yale ni maeneo ambayo yana maji mengi sana kwa sasa hivi baada ya mtambo wa Ruvu Juu, baada ya uwekezaji mkubwa umefanywa na serikali na maji yako mengi sana maeneo yale. Waitumie hii application sana kwa ajili ya kuomba maunganisho mapya ya maji. Tuko maeneo sasa hivi maji yanafika mpaka maeneo ya Segerea, tunafika mpaka maeneo ya Gongo la Mboto, eneo kubwa sana maji yanafika. Kwa hiyo watu wachangamkie hii, waombe maji kutumia njia hii. Lakini pia hata kama mteja hana pesa ya maunganisho ya maji, tuna utaratibu mzuri wa kumfanya mteja aweze kupata maji kwa njia ya mkopo. Kwa hii ni application ambayo itakuwa ni nzuri, wananchi waichangamkie ili waweze kupata maji kwa haraka na waweze kupata huduma yetu vizuri. Kama nilivyosema pale awali, application inaitwa Dawasco. Ukiingia kwenye app utaona kuna neno Dawasco. Fungua Dawasco pale, utachagua hiyo ambayo ni Dawasco. Utaona imetoa hii nembo ya mama tua ndoo ya maji kichwani. Hapa itakupeleka eneo hili hapa. Hapa kuna vitu viko vitano. Cha kwanza kwa mtu ambaye ni mteja wa Dawasco, kuna sehemu ya kuregister. Hapa akiregister ataweka account number yake na itamcreatea password. Kwa hiyo itakuwa ni na security kubwa, itamfanya yule mteja aweze kujua information zake yeye mwenyewe ambaye amejiregister. Kama tayari ulishajiregister, utaingia kwenye sehemu ya login, utaingia pale, utaingiza information zako, itakupa zile vitu ambavyo viko ndani yake. Lakini pia kama sio mteja na unataka kutoa taarifa Dawasco au unataka kuomba maunganisho ya maji, kuna sehemu inasema water application. Ukifungua kwenye water application hapa itakupa maelekezo yote. Itakwambia weka jina lako, weka namba yako ya simu, weka kata ambayo unaishi na weka na mtaa. Immediately unapotuma utapata SMS kwenye simu yako ambayo itakupa reference number ya application ambayo umeifanya. Itakwambia kwamba application tumeipokea na tunaweza kuifanyia kazi kwa muda wa siku 7 na utakuwa umeshapata maji. Lakini pia unaweza ukaripoti kama unakutana na issue yoyote, kama kuna wizi wa maji, unaona kuna mtu unahisi anahujumu miundombinu ya maji, au bomba limepasuka, au mifuniko yetu ya chemba za maji taka zimeibiwa. Maana mambo ya chakavu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Unaingia kwenye sehemu ya report issue, ukifika pale itakupa information zote, utaandika wewe ni nani, namba yako ya simu na location ambayo umeona tatizo. Baada ya kutuma, tutakutumia SMS kwenye simu yako automatic, na baada ya pale zile information zitaenda sehemu ya huduma kwa wateja na sisi tutaifanyia kazi ndani ya kama ni uvujaji wa maji ndani ya masaa 12 tutakuwa tumeshaifanyia kazi. Lakini kama ni maunganisho mapya ya maji ndani ya siku 7. Lakini pia application hii kama shirika inakuelekeza jinsi ambavyo unaweza kufanya malipo. How do I pay? Nataka kulipa bili zote za maji. Njia za malipo zote zinaonekana hapa ndani. Itakupa listi M-Pesa, Tigo Pesa, kama unalipia benki, kama unalipia kwenye Selcom, Max Malipo, zote zimeelekeza hapa. Kwa hiyo inakurahisishia wewe kama mteja kuweza kujua jinsi gani ambavyo unaweza kufanya malipo. Tunatarajia application hii tutaiunganisha na njia zote za malipo. Ukishaingia hapa itaweza kuelekeza jinsi gani ambavyo unaweza kulipa, lakini pia unaweza kulipa moja kwa moja kupitia kwenye application hii. Hiyo tunaifanyia kazi, baada ya muda mfupi itakuwa tayari, itaweza kuwarahisishia zaidi wateja. Ukiingia kwenye application ya Dawasco, vitu vyote vitakuwa viko tayari. Kwa hiyo tuwakumbushe kulipa bili zenu za maji kwa wakati, kwa sababu unapolipa bili yako ya maji kwa wakati inakurahisishia kupata huduma ambayo iko bora. Sababu bila makusanyo ambayo tunapata kutoka kwenu, hatuwezi kuweza kuongeza investment, hatuwezi kuwapokea huduma ambayo ni bora, hatuwezi kuwafikia wateja wengi zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kuhakikisha bili yako ya maji inalipiwa kama jinsi ambavyo tunakutumia, na usipolipia utaratibu wetu ni ule ule. Mheshimiwa Rais ameshasema kama haulipi bili ni kukata. Kwa tutakata, lakini sisi tutakwenda mbali zaidi ya kukata maji. Tuna utaratibu wa kuwafikisha wateja ambao hawalipi bili zao za maji kwa wakati, kuwafikisha mahakamani. Kwa pia na utaratibu wa kuwafikisha mahakamani upo, tutawafikisha wateja ambao hawalipi bili zao za maji kwa wakati, lakini haina haja kufika mbali kote huko. Ni matumizi yako, ni matumizi yako ya maji umetumia wewe mwenyewe. Hakikisha unalipia bili yako ya maji kila siku.
Asanteni sana.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.